Vipi?
Kama kawa.
Mtoto wa nje ya ndoa.
Amini kwamba
Mbona muonekano huu kulikoni leo?
Si muonekano wa Kihindia kwa sababu nimetoka India mpaka Mwanza.
Na designer wako aliona nini mpaka ukatoka hivi mtoto wa nje ya ndoa?
Kaniambia kutokana sasa hivi umetoka India, kwa hiyo naenda Mwanza, inabidi uunganishe India mpaka Mwanza. Kwa hiyo kama nimetoka India.
Hongera bwana. Okay, hivi tuanzie hapa. Hivi tunaweza tukasema mzee wa Bwax ni Kings wa Singeli. Kwa sababu tumemwona kwenye mikoa yote ya Wasafi Festival. Tunaweza tukamuita hivyo?
Mimi sio king. Ushanisoma na mimi sijawahi kujiita king. Mzee wa Bwax ni msanii mkubwa wa Singeli ambaye anawakilisha Singeli. Yaani Mzee wa Bwax ndo anawakilisha wasanii wote wa Singeli. Na ndio maana unaona Wasafi Festival nzima msanii wa Singeli ni peke yangu. Yeah. Kwa hiyo inamaanisha Mzee wa Bwax ndo msanii mkubwa wa Singeli na anafanya show kali kuliko wasanii wa Singeli.
Na unaiwakilisha Singeli kama ulivyosema.
Yeah.
Vipi unaiona inaenda wapi?
Singeli inaenda mbali sana na ndio maana juzi nimetoka India kufanya show kupitia Singeli.
Oh my God, ilikuwaje?
Ilikuwa poa, full wapi, nimeamsha show ilikuwa nzuri, mapokezi makubwa, yani full wapi.
Uliimba Kihindi mtoto wa nje ya ndoa au uliimba Kiswahili?
Nimeimba Kiswahili kama huku tu.
Ah, na walielewa.
Macho macho, wenyewe wameelewa.
Okay, mzee wa Bwax, Singeli inachukuliwa ni moja kati ya aina ya nyimbo ambayo inaweza ikawakilisha Tanzania kuliko aina za muziki mwingine ama piano na nini. Hivi huwa mnaichukulia kwa ukubwa kiasi hicho?
Singeli ndo muziki ambao unawakilisha muziki yote Tanzania. Singeli ndo muziki wetu halisi Tanzania. Na ndo maana Singeli kokote inapoenda, Singeli inakubalika popote unapoenda. Na huwezi kufanya festival kama hii bila kumweka msanii wa Singeli. Yeah.
Na umejisikiaje pengine kuwa Mwanza na peke yako mtoto wa nje ya ndoa kuwa kwenye Wasafi Festival?
Mimi namshukuru Mungu, naishukuru Wasafi. Ujue kupata nafasi kama hii sio poa. Jukwaa kama lile la Wasafi Festival, kila msanii anatamani kuperform Wasafi Festival. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, aendelea kunipigania, naendelea kupata nafasi. Tunawashukuru Wasafi kwa kutupa nafasi ya kuperform. Kwa hiyo full up.
Ya, tumzungumzie Diamond kidogo. Diamond ni mtu ambaye anaonekana kuwa anakuamini sana. Hebu mzungumzie, kwa nini imekuwa kwako wewe?
Diamond ni mtu poa sana, anamkubali kila mtu, ana roho nzuri, na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, anatupa riziki, anamkubali kila mtu, ana moyo mzuri, tofauti na vile watu wanavyomfikiria. Yeah.
Mtoto wa nje ya ndoa, utakubaliana na mimi kwamba kwenye performance kama hizi ubunifu unaendelea kila siku.
Yeah.
Wasanii wanafanya ubunifu. Ni nini kinahamasisha ubunifu?
Ubunifu ni kuleta chachu ili mziki uzidi kukua zaidi. Watu wanataka kwenda international. Ushanisoma. Ndio maana unaona kila mara kaingia hivi, mara huyu kaingia hivi. Kwa hiyo watu wanaamsha, yani wanataka kwenda mbali zaidi. Wanaleta chachu ya mziki.
Na huo ubunifu unaweza ukapeleka wapi mziki wa Tanzania?
Kwa sababu tamasha kama hili Wasafi sio naangalia tu Bongo Tanzania, linaangaliwa mpaka huko. Kwa hiyo watu wanafuatilia kila kinachoendelea, ushaelewa? Na ndio maana unaona kama si simu zinaita kutoka mpaka nje huko. Watu wanafuatilia, sio Tanzania peke yake.
Sawa, mzee wa Bwax, neno moja kwa watu wa Lux City, mtoto wa nje ya ndoa.
Bwana Mwanza nawapenda sana, mapokezi yao ni makubwa, full wapi, full shangwe, macho macho.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.